Kwanza nianze kwa kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari ambapo mmehudhuria kwa wingi sana kwenye shughuli yetu ya leo. Tunashukuru kwa sababu mnaonyesha jinsi gani ambavyo mnathamini maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi yenu. Ni jambo kubwa unapokuwa na waandishi wa habari ambao muda wote wanakuwa wako tayari inapokuwa jambo kubwa na la kitaifa. Sisi kama TFF tumewaita hapa, kikubwa ni kutoa shukrani, hilo ndo jambo kubwa kuliko yote. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania ambao walikuja uwanjani na wale ambao hawakuja uwanjani lakini walikuwa kwenye runinga zetu huko wakifuatilia matokeo kwa karibu. Ni jambo kubwa, limeonyesha mshikamano wetu na ni jambo ambalo tumekuwa tunalililia kila siku. Limeonekana juzi Watanzania walikuwa ni wamoja kabisa. Ukiangalia football atmosphere kwenye uwanja mkuu wa taifa ilikuwa ni ya aina yake. Ukiona kabisa kwamba kuna kipindi nilikuwa nasema da, sasa matokeo yakiwa sivyo tulivyoyatarajia leo itakuwaje? Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania na tunaamini kwamba tuanzie pale ambapo tuliishia, kwa maana ya kuongeza nguvu zaidi, tushirikiane zaidi ili tuweze kusapoti timu ya taifa na kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu, hilo ni jambo kubwa. Lakini vile vile baada ya shukrani hizi nitoe pole mwenzetu mmoja mpenzi wa mpira wa miguu kindakindaki ambaye alipoteza maisha kwenye mechi yetu. Sijui kama Haji na Kabombe mna taarifa kwenye mechi. Ni mtu ambaye ni shujaa, na naangalia baada ya press ya leo nimetoa maelekezo ofisini wanitafutie hiyo familia inapokaa, angalau kama TFF tutaenda angalau kujumuika na wenzetu kwenye kipindi hiki kigumu. Mtu ambaye ametangulia mbele za haki akiwa kwenye kulipigania taifa ni jambo kubwa sana, na sisi tuwape pole wanafamilia. Tunaamini tumepoteza shabiki mkubwa wa timu yetu ya taifa ya Tanzania na mpira wa miguu kwa ujumla.